Naibu Waziri wa Elimu William Ole Nasha ameipa Bodi ya Mikopo siku 4 kuanzia Oktoba 30 iwe imeshapeleka fedha za mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu katika vyuo vyote nchini. Akizungumza katika ofisi za Bodi ya Mikopo na za Tume ya Elimu ya Juu TCU, Ole Nasha amesema shilingi bilioni 147 za malipo kwa ajili ya robo ya kwanza ya mwaka zimeshaingizwa kwenye akaunti ya bodi kwa ajili ya kufanya malipo.
Mheshimiwa Rais tayari alishatoa maelekezo kwamba ni lazima fedha zitengwe za kutosha kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata mikopo ili kusiwe na malalamiko au mapungufu ambayo tunayashuhudia katika miaka ya karibuni. Ni kwa sababu hiyo imeifanya serikali kwa mwaka huu itenge shilingi bilioni 427 kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Shilingi bilioni 427. Fedha hizo zimeshatengwa na ndiyo mahitaji ambayo yaliletwa na bodi pamoja na taasisi za elimu ya juu kwamba zitatosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaokadiriwa ya kufikia 122,000 ambao watakuwa ni wale wanaoingia mwaka wa kwanza mwaka huu pamoja na wanaoendelea, kwamba hizo fedha zitatosha kwa 100% ili kusiwe na mapungufu yoyote. Fedha hizo serikali imeshakubali kuzitenga kwa 100%. Lakini haitoshi kwa ajili ya robo ya kwanza ya mwaka, kwa sababu fedha zile zinatolewa kwa awamu nne kutokana na kila robo kwa kuangalia mahitaji yake. Tayari kwenye akaunti ya bodi mahitaji yenu kwa ajili ya robo ya kwanza niliainisha kwamba ni shilingi bilioni 147. Ndio ombi lenu. Fedha hizo Mheshimiwa Rais alielekeza ziingie kwenye akaunti ya bodi bila kuchelewa na bila kupungua. Fedha hizo zimeingia kwenye akaunti yenu bilioni 147 zitatosha kwa ajili ya robo ya kwanza ya mwaka kwa wanafunzi wote wanaoanza mwaka wa kwanza, lakini vile vile na wale ambao wanaendelea.
Pia Ole Nasha amezungumzia kuhusu ukusanywaji wa mikopo.
Ni kuhusiana na haki katika ugawaji wa mikopo. Nyewe wenyewe kama mlivyonieleza, nafahamu mmeweka utaratibu na sifa zinazotakiwa kutumika katika ugawaji wa mikopo. Mlieleza kwamba kuna makubaliano ndani ya serikali, lakini vile vile na wadau wenyewe wakiwemo na wanafunzi, kwamba sifa nne kuu ndio zinazotumika kuangalia ni nani apewe mikopo na kwa kipaumbele gani na kwa ratio ipi.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Abdulrazak Badru amevitaja vigezo vya upataji mikopo hiyo.
Ni kwamba tunatoa mikopo kwa kuzingatia vigezo vilivyofanyiwa utafiti na utaalamu, lakini vigezo vya kutoa mikopo kwa kipindi hiki vinazingatia mambo makubwa kadhaa, miongoni mwake wanafunzi wenye uhitaji, wale wanafunzi ambao ni yatima ambao wanahitaji mikopo, wanafunzi wanaotoka kwenye familia duni na wanafunzi wenye ulemavu. Na kwa kipindi cha kufikia sasa, kati ya shughuli kubwa ambazo tumefanya, Mheshimiwa Naibu Waziri, ilikuwa ni kusimamia utoaji wa mikopo kwa mwaka jana wa wanafunzi wasiopungua 120,000 wanaosomea programu mbalimbali katika vyuo vikuu nchini.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa udahili, kaimu mkurugenzi wa udahili na nyaraka wa tume hiyo Dr. Kakubelwa Moleli amesema wanafunzi kutokamilisha taratibu za kujithibitisha katika chuo kimoja ni changamoto kwao.
Ambao hawa kimsingi wamechaguliwa zaidi ya chuo kimoja na kuna wengine ambao wamejithibitisha zaidi ya chuo kimoja. Kwa hiyo hawa wa kundi la kwanza ambao walishahakikiwa Wakaonekana kwamba wamechaguliwa chuo kimoja, majina yao yalishapelekwa bodi ya mikopo kwa ajili ya hatua nyingine. Ila sasa hao waliobakia tunawaomba waweze kujithibitisha katika chuo kimojawapo, kwa sababu kuna makundi mawili, kuna ambao hawajajithibitisha kabisa na kuna ambao wamejithibitisha zaidi ya mara moja, alafu kuna wengine ambao walithibitishwa mara ya kwanza lakini wakaomba, wakaamua kurudia tena kuomba. Kwa hiyo wanaonekana bado pia wameomba zaidi na kuchaguliwa zaidi ya mara moja.